Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo TV? Kama kawaida yetu sisi kazi yetu kukuletea kitu kizuri siku zote. Na leo tuko na mtu mzima hapa Lava Lava. Tutakwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu. Niambie bro.
Mara kama kawa mzee.
Bwana, issue zinasemaje?
Safi kabisa.
Mziki ukoje mzee?
Ah, Mungu anasaidia.
Bwana, nakubali sana, show imeshika kinyama.
Ah, shukrani, nashukuru sana Mwenyezi Mungu bana.
Au sio?
Yayo.
Bwana, hebu kidogo tu nataka utupe yani ile safari yako mpaka kupata nafasi ya kuchangamka na kupata dili pale ndani ya WCB.
Ah, maelezo ni mengi lakini mimi baada ya kuasi kama miaka 7 na 9 huko mtaani, kuna dancer wa Diamond alikuwa anaitwa Ichupa John, nilipotokea nafasi za Wasafi, akaniambia mwanangu, wewe hapa kuna nafasi Diamond ametangaza.
Kwa ufupi.
Je, wewe una management ama hauna? Nikamwambia mwanangu mimi sina management. Kana basi njoo hapa usikilizwe. Kwa nikaenda pale wakanisikiliza, alhamdulillah, wakanielewa, nikakaa pale tena miaka 2 ya kuangaliwa nidhamu na vitu vingine na kurekebishwa baadhi ya vitu. Basi ndo safari ilianzia hapo.
Kwa hiyo unataka kuniambia wakati unafanya ile remix ya ngoma ya Je Utanipenda ilikuwa bado hujawa ndani ya Wasafi?
Ya, nilikubali nilikuwa sijasainiwa lakini kwa naenda na kurudi kwa nilikuwa kwenye uangalizi, nikaona nifanye ile ngoma inaweza ikaleta picha nzuri kwa Diamond. Baada ya kuona akajua pia mimi nina kitu ndani yangu, so from there ndio ikawa kama kidogo na wanatilia umakini fulani.
Bwana, ukiwa kama mwanafamilia wa WCB ndani, unajua katika familia kuna kuwaga na ugumu katika kuishi na watu. Je, kuna mambo gani ambayo unapitia magumu katika familia mpaka kiasi kwamba unasema bwana hapa nimechemka?
Ugumu wa kuishi na sisi kama sisi Wasafi hakuna, lakini kigumu ni kwamba pale unapoona mwenzako ana juhudi sana afu wewe uko slow. Kwa hiyo tunashindana wenyewe kwa wenyewe kikazi ndani kwa ndani. Ikionekana leo Mbosso yuko speed au labda Rayvanny yuko speed uko slow, hata mitandaoni tu wanaanza kuzungumzia kama mbona Lava Lava hivi. Kwa hiyo ugumu ni katika kazi, lakini vitu vingine vyote viko sawa.
Bwana, tumeshuhudia sana baadhi ya wasanii kutoka WCB kama kina Rayvanny, kina Harmonize, collab za nje sana sana na washikaji. Kwa upande wako vipi swala hili?
Collab zipo, kila kitu kiko sawa. Management itakapoamua kama vile ilivyoamua sasa hivi Lava Lava badilika kidogo, change muziki wako, basi tatoa collab, siko za kutosha.
Au sio?
Yeah.
Sasa swali la kizushi mzee baba.
La mapenzi eh?
Kwanza mzee baba, kuna baby mama Rayvanny ana baby mama.
Unajua la mapenzi.
Harmonize pia.
Mimi sina.
Kwa nini sasa mzee mpaka sasa una?
Nimekuja diani kutafuta huko.
Mzee baba unaonekana mgumu sana, uongi wewe.
Sasa mimi sio handsome boy, watoto wanitaki.
Acha bwana, vile mama demo anakukubali sana huko mtaani. Kama mimi wakati nakuja nikiwa njiani, tuseme mashabiki wako 90% ni wanawake.
Nashukuru sana wanawake wananipenda sana, lakini sio kila mwanamke anaweza kafaa kuwa mpenzi wako. Kwa hiyo mimi niko kwenye research. Yeah.
Bwana sasa mimi najua kwa sababu mtu mzima ni upande mwingine shekhe sana, dini sana mzee. Haikupi ugumu katika kufanya kazi.
Hamna, mimi Muislamu, kama inapotokea nafanya mambo yangu ya dini nafanya, lakini pia mambo mengine nafanya.
Bwana, tukiachana swala la mziki, Lava Lava kwenye mziki Kama si mziki, Lava Lava pengine sasa angekuwa nani labda?
Mwenyezi Mungu ndo anajua, yeye ndo ameleta upande huu. Kama singekuwa huku angenipeleka sijui mahali gani, anajua zaidi. Maana sisi watu wa kimaskini tumekulia kwenye maisha ambayo future zetu hazijulikani, lakini tunakuibuka tu nimekuwa msanii kwa vitu kama hizo. Kwa Mwenyezi Mungu anajua zaidi yeye lengo lake hasa la kuleta kulikuwa nini. Kwa hiyo kama si muziki, kuna mahali labda angeniweka pazuri. Yeah.
Kwa hiyo katika system nzima ya uongozi ndani ya WCB kwamba kila msanii yuko na meneja wake.
Yeah, kila mtu na manager yake, lakini inapotokea tunashare. Yeah.
So wewe meneja wako sasa hivi ni Ricardo Momo.
Ricardo Momo Tiarjo.
Bwana, sawa sana. Mimi nashukuru sana mtu mzima kupata time na kuongea na wewe. Mimi nataka usay hi kwa washikaji pale waendelee kutegea Jimbo TV na wasisahau kusubscribe channel yetu.
Mimi nashukuru pia. Yo, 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 this is Mr. Love Bite Lava Lava all the way from WCB. Wasafi, yani msafi peremende kipenzi cha walimwende ananiita aje yeye kama atake basi aende. Bwana unatazama Jimbo TV, usitoke usiondoke. Ciao.
Ciao ciao. Bwana, thanks bro, asante sana.